Hatujaona chochote kile kinaweza kufanya tufuate Ruto ama tuamini kwamba Ruto atatufanyia kitu. Ni kitu gani? Kila mmoja wetu kuanzia kwa wabunge wote 38 kutoka hapa Western, hebu tuonyesheni ile kitu miaka 2 ambayo Ruto amekuwa kwa president, ni kitu gani ambayo ametufanyia sisi kama Waluhya? Hata Mumias yenye wanasema Mumias bado inahangaika. Mumias bado inahangaika. Ni Waluhya wangapi wako na share kwa hiyo Mumias Sugar Company?
In 2015 walilaunch miradi mingi sana ya barabara. For example, kuna barabara hii ya C41 kutoka Lurambi kupita Navakholo mpaka Musikoma. Hiyo barabara imekaa mpaka wa leo, kila mwaka inafanyiwa siasa. Rais ingekuwa vizuri akamilishe zile miradi ambazo walizindua mbeleni kabla azindue zingine.
We worked hard to build a party whose ideology and vision we believed in. We note that the top leadership of the party has allowed itself and our party to be swallowed up by our competitors. At first, we thought that we were together on a public mission. We see that this was not the case. Our brothers and sisters have allowed our party to be swallowed up without even the basic courtesy of consulting us. While we don't know where and why they have gone, we wish them well, but we want to be emphatic that we will not go with them. We refuse to be part of this journey to the unknown.
Mimi nashangaa sana, kila chama hata kila ofisi kubwa inakuanga na legal team ya kupatia wakubwa wake advice. Legal team ya ANC mbona ya kusaidia wakubwa wetu iwaambia kwamba chama haiwezi vunjwa bila NDC. Tata kuna na Kakamega Declaration hivi karibuni. Hatutaki mtu atoke huko juu atuambie tufanye hivi, hapana. Tutaamua ile ambayo tutafanya, ile chama ambayo tutaenda na wenzetu watatufuata, ili tuone 2027 bargaining itakuwa wapi.
Na Mudavadi, sisi tumekuwa na imani na wewe, tumekuunga mkono, tulikuwa na imani tukajua ya kwamba unaweza kupeleka Waluhya mbele, lakini umeleta Waluhya down. It is high time Waluhya wafikirie ni nani wanaweza kusukuma mbele, lakini sio Musalia. Itakuwaje mko na watu safari moja mnatembea, alafu wewe unatoka kwa hiyo safari unatuacha sisi wenye tulikusukuma mbele, sasa unaenda peke yako kujipendekeza kwa chama cha UDA. Sisi hatutaenda kwa chama cha UDA, lakini tunasema Musalia umetusaliti. Umetusaliti kwa njia mbaya, na wewe ni mtu mmoja kati ya viongozi wale tuliamini hapa Western kwamba siku moja utatuletea upresident. Kumbe huwezi kutuletea upresident. Kazi yako ni kufuata watu wengine na kubadilisha vyama na kufanya biashara na sisi.
Tumekuwa wakati wote ngazi ya wao kupandia, wakikula minofu na sisi tukihangaika. Wamama tuko na watoto ambao wanahitaji kazi, wamesoma, vile vile wazee. Kuna vijana youth league zao wote wanahitaji kazi. Hakuna kitu chochote party leader wetu ametusaidia. Ila kazi yake ni kutuacha nyuma, yeye anaenda mbele. Tumezalia, tulikuwa waaminifu kwa chama, lakini penye tumefika wakati huu sasa tumesema hata uaminifu wetu kwa chama wacha uishe hivyo, na sisi tuangalie na tuendelee na mipango yetu.
Lakini ile kitu nasema tusiogope kwenda, tusiogope kufanya move.
Iko kwa ng'ombe Unajua Yanda niko jasho yako nominated anakuja kuongoza alafu namfuata.
Pia tuchukulie sisi.
Kama huyu mama anazungumzia alikuwa anaishi Nakuru, sivyo?
Yes.
Mara kutoka polling station, si ndio? Yes. Umekuja sub county ward, sub county, umekuja kwa branch. Namba ni nani?
Wewe una
Huyo hata ukifuata hautakamua hiyo.
Wanasema ni mtu mjinga anakuja.
Anawaweka ndani.
Sawa.
Hawa ni yani, nataka niwaelezee kwanza as a press because unajua mtaandika wengine kwa magazeti ni ANC structures za Kakamega. Tuko hapa na branch leaders, tuko hapa na 12 chair.
Sio mwisho, chama imevunjwa. Hasa huwezi unga, huwezi kitu ambaye hakiko.
Chama imekufa.
Chama imekufa.
Hata viongozi wao.
Hata viongozi hao pia wamekufa.
Wako kaburini.
Sawa.